WATOTO WA KIKE hadith wala haraj. WATOTO WA KIKE zungumza utakavyo, hali ni mbaya sana. Jamii yetu leo mwenye haya afadhali mtoto wa kiume. WATOTO WA KIKE wamechunwa nyuso, maji ya haya yameondoka, hawajali, hali zao ni mbaya sana. Wanawake wa leo na mabinti wa leo ni kama alivyowazungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akibashiri watakuja wanawake fi akhiri zaman, katika Sahih Muslim hadithi ya Abi Huraira mnaijua, akasema wanisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilat ru'usuhunna kaasnimatil bukhtil ma'il la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. Tumeyasema akiwazungumza wanawake waovu fi akhiri zaman, nisaun, wanawake kasiyat, wamevaa ariyat lakini wako uchi. Hebu tazama hivi vipedo na viguo vimini sketi ambavyo wanavaa watoto wa kike, na hizi suruali za kisasa za kubana, hizi socks tight ambazo wanazivaa hivi. Wallahi ukimtazama yule mtoto wa kike kavaa yuko uchi. Haya ameyasema Mtume alayhi salam, kasiyatun ariyat, wamevaa nguo lakini kiukweli wako uchi. Mailat, wamepinda, hawana dini hata kidogo. Mumilat, wanawapindisha wengine, wanawafundisha wengine tabia za kutembea uchi, tabia za ukahaba, tabia za kukosa haya, wanawafundisha wengine. Mumilat ruusuhunna kaasnimatil bukhtil ma'i, vichwa vyao ni kama nundu ya ngamia iliyolala. Na imekuja katika baadhi ya riwaya almaila, kwa maana wanaweka malemba makubwa au wanaweka manywele kama leo hivi hizi nywele za artificial, majinywele ya Kisomali ya Kizungu, wakati mtu ni mdigo ana kipilipili cha ajabu, manywele yamejaa katika vichwa vyao. Huo ndio uhalisia wanawake wa leo. Anasema Mtume, wanawake hawa la yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, wala hawatoipata harufu ya pepo. Harufu ya pepo inamfikia mtu mbali masafa, lakini wao kwa uovu wao hawapati. Hivi unaweza kusema wanawake hao watakuja au tayari tunao? Kwa kule kujirahisisha wanawake na kuwafitini watu, dhambi la uzinifu limekuwa ni la kawaida. Watu wanazini mchana kweupe, hamuogopi mtu. Azina ambayo ni kabira min kabairi dhunub, hakuna dhambi chafu limesemwa vibaya lenye kuvunda kama azina. Wanazini ndugu zetu wazi kwa sababu ya fitna za wanawake. Na wengine kwenye hii Ramadhani vimada vimepumzishwa tu, viko pending, kwamba wewe sasa imeingia mwezi mtukufu, nenda kwenu. Baada ya Ramadhani vimada vyarudi. Wengine masugu na Ramadhani hii wako na vimada vyao sana sana, mimi siwezi kufunga, sina ndoa bwana. Kwa lugha nyepesi wazini. Ittaqullah, ittaqullah.